Askofu Zachary Kakobe hivi karibuni alitoa mahubiri ambayo yametafsiriwa kuwa ni ya uchochezi. Basi kutokana na hilo, jeshi la polisi limetaka kumhoji kutokana na matamshi yake hayo. Mwanasheria msomi kabisa kijana Jebra Kambole katika ukurasa wake wa Instagram, yeye anatoa maoni yake na kusema, anaandika anasema, alichokiongea Askofu Kakobe ni maoni yake kama Mtanzania kwamba kama tumetunga sheria basi tuziheshimu, kama tunaona ni mbaya basi tuzibadili, kama vyama vingi ni kikwazo cha maendeleo basi tuvifute. Lakini alichokisema sio kosa, ni maoni yake binafsi. Na unaosema ni uchochezi, kamchochea nani? Baada ya kusema hayo, nani kachocheka? Mambo bado yanaendelea kama kawaida. Anafanya rais asipendwe, kwani lazima rais kupendwa? Mungu mwenyewe hapendwi na wote. Ibara ya 18 ya katiba yetu inatoa uhuru wa maoni. Askofu kama Mtanzania ana uhuru wa maoni. Kutaka kumhoji ni kulikuza jambo lionekane kubwa, kumbe ni jambo la kawaida tu. Yale yale ya kumhoji Dr. Shika. Aka hashtag uhuru wa maoni, freedom of expression. Huyo ni wakili Jebra Kambole ambaye ni kijana msomi. Vile vile Afande Sele katika ukurasa wake wa Instagram naye anaandika anasema, haupaswi kupofushwa na uzalendo. Haupaswi kupofushwa na uzalendo kiasi cha kutokuona ukweli. Aka hashtag Malcolm X, CC Rhymes la C, washamba sana sisi. Basi kupata posti nyingine kali nzito kisiasa, michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante.